Anasema kama vile Daudi anenavyo, uheri wa mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesema tutaangalia, tutajikita hapo, tutatumia maneno hayo kwamba mtu mwenye haki, na maandiko yanasema ukitumia mfano wa Ibrahimu, yeye alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa imani yake, sio kwa matendo yake, sio kwa vitu alivyovifanya, lakini kwa sababu ya imani kwa Mungu, Mungu akamhesabia kuwa mwenye haki. Na sisi nasi tumehesabiwa haki kwa imani. Wewe na mimi tumehesabiwa haki kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo. Tumemwamini Yesu, tunaonekana tumehesabiwa haki, na ndivyo tulivyo. Na tunaonekana ni watu tusio na hatia mbele za Mungu kwa sababu tu tulimwamini Yesu, tulilipokea neno tulilohubiriwa, neno tulilohubiriwa tukalifanyia kazi, tukamwamini Mungu ambaye yeye alimfanya Yesu kuwa dhabihu ya dhambi zetu. Yeye aliyemfanya Yesu kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu ili tuweze kuhesabiwa wenye haki. Kwa hiyo kitendo cha kumwamini Yesu tukahesabiwa kuwa wenye haki. Na kama tulihesabiwa kuwa wenye haki, basi kuna mwenendo ambao Mungu anataka tuenende kwa huo. Na ukisoma kwenye ile Wakorinto wa pili, ambayo nadhani utaandika tu, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21 inasema yeye alifanyika dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Sisi tuwe haki ya Mungu. Sasa na kusema yeye alifanyika dhabihu kwa ajili ya dhambi ili sisi tuweze kuwa wenye haki mbele za Mungu. Na ninayapenda maandiko yaliyoko kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 9. Warumi sura ya 5 mstari wa 9. Sura ya 5 mstari wa 9 Warumi nazungumza vizuri sana. Sura ya 5 mstari ule wa 9 kwenye kitabu cha Warumi, maandiko yanazungumza, yanasema basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa anasema kwa damu yake tukahesabiwa haki na tukaokolewa na ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kuokoka, tuliokolewa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu na dhambi zetu zilioshwa kwa damu, damu ya Yesu, damu ya msalaba. Maneno haya ukiyazungumza hivi utasema mbona haya ni maneno ya kawaida tu, mbona haya ni maneno ambayo ninayaelewa tu. Moja, nimesema tunafanya review, mapitio ya yale ambayo tumefundishwa, yale ambayo ni msingi wa Ukristo wetu, yale ambayo tunapaswa kuendelea kuyatilia mkazo ili tuweze kuzaa, ili tuwe watu wenye kuzaa matunda. Na kwa kutambua hivyo kwamba tumehesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo, sio kwa wema wetu, sio kwa sababu tulikuwa ni watu tunaofanya vitu vizuri vizuri sana, kwa hiyo sisi Mungu akaturidhia, lakini ni kwa sababu ililipwa gharama, gharama ya mwana wa Mungu asiye na hatia, gharama ya damu takatifu, damu ya Yesu. Basi utasema ninapaswa kuzidi sana kutembea katika utakatifu, ninapaswa kuzidi sana kutia bidii katika mwenendo wangu na Mungu, kwa sababu tumepokea na kuhesabiwa haki pasipo kuifanyia kazi. Yaani tumepewa kitu ambacho hatukikilipia, Mungu kalipa mwenyewe. Kwa hiyo sisi ni watu tunavuna. Kuna lugha wanasema unavuna usipopanda.
Sisi tumevuna tusipopanda. Sasa kama tumevuna tusipopanda, inatakiwa tuwe makini sana, tuhakikishe basi yale yatupasayo kutokana na gharama iliyolipwa nitayafanya kwa uzuri, pasipo kupungua, pasipo kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie, huo ni utangulizi. Tumeangalia sisi ni wenye haki, tumehesabiwaje kuwa wenye haki na maandiko yanasema nini, lakini kuna eneo nataka tuende kuhusiana na mwenendo wetu. Nataka sasa tuende kuhusiana na mwenendo wetu, na katika hili nitaomba tuende kwenye Waebrania ile sura ya 10. Tutaenda kwenye Waebrania sura ya 10 na tutaangalia ule mstari wa 32 hadi wa 36. Waebrania sura ya 10 nitasoma. Waebrania sura ya 10 mstari ule wa